Hapo kwamba kuna miradi mnaandika. Andikeni miradi mingi iwezekanavyo. Fanyeni ubunifu mwingi iwezekanavyo utakaotuwezesha kwanza kutekeleza ajenda zetu, lakini pili na muhimu, kuongeza mapato ya kituo. Sasa mbuni, mtengenezeni nani business plan nzuri ambayo itaonyesha ni namna gani mta raise funds. Sawa, tengenezeni kama ni partnership huko na nini. Eh? Sina hakika kwamba ni lazima nyinyi mambo yenu yote myafanyie kwenye kituo hapo. Sawa, otherwise mimi nawapongeza sana jamani, naona imekuwa siku ndefu. Chapeni kazi. Wizara yetu ni nzuri tu, nyinyi msio na wasiwasi. Sasa hivi watu wataanza kugombea kuja. Nyinyi tulieni tu, ngoja tutengeneze mitambo vizuri. Mtakaa vizuri na msijute kuwepo hapa. Tumieni huu muda wenu. Siku zote mimi watu nawaambia, unapokuwa sehemu yenye changamoto kwa kijana, hapo ndipo panakutengenezea growth. Kwa sababu hapa ndio utajifunza kuandika miradi, kutafuta pesa, kufanya nini, kuhustle. Lakini mtumishi umetoka tu chuo unakwenda kwenye taasisi ni kugawana hela tu from the first day. Haujifunzi kitu chochote. Hujifunzi chochote. Mimi naambia watu, mimi nimefanya kazi 7 years. Sina mshahara, sina ajira Radio Tanzania. 7 good years. Hakuna ajira, lakini kile ndio kipindi nilijifunza maisha. Nilijifunza kusave. Sawa bwana. Nilijifunza kwamba kazi yangu ndio itakayonibeba, kwa sababu ilibidi nifanye kazi sana ili nionekane kwamba naweza kufanya kazi. Umeona? Nilijifunza ubunifu kwa sababu watu waliokuwa wanafanya uandishi wa habari ni wengi. Sasa how do you rise out of many? You see? Kwa na nyinyi mko kwenye fursa. Najua vijana wengi wanapenda maokoto. Sasa maokoto na yenyewe ukiyawaisha sana yanakusumbua. But you can make your own stories. Yeah. You can make your own stories. Kama wana sisi tulikuwa pale kituo cha urithi wa ukombozi wa Afrika. Ne. Tumefika pale pana kituo tu. Lakini tulikuwa na mratibu wetu wa kituo Kadiri, tukaenda maznani sijui Mpwapwa huko. Tumefika kule hakuna guest, hakuna nini, tukawa tunakula ugali na dagaa chuku. Ndio unaandika historia hivyo. Eh? Lakini tumetengeneza leo ndio kuna kituo kile. You feel proud. Au sio? Eh. It is important to be part of the history. Very important.